Hata tutasitisha mkataba kwa sababu ya nyumba hii inatakiwa kwa matumizi mengine ya serikali, lakini hakutekeleza hiyo mkataba. Baadaye kaandika tena barua kuomba mkataba, tukamjibu tukamwambia kama tulivyokuambia kwamba hii nani hatutausha mkataba tena, sababu nyumba imeshafanyiwa matumizi mengine na serikali.
Mm. Mm. Ndio.
Na hizo barua zote tunazo.
Ndio.
Kwa tukampatia, tukamwongeza siku 14 kwamba inabidi akabidhi nyumba, ambayo hiyo barua ya mwisho tulimpa tarehe 2 Julai.
Mm. Mhm.
Maana yake ilibidi kufika tarehe 16 mwezi wa 7 awe ameshakabidhi nyumba.
Mm.
Lakini mpaka tunapozungumza hivi ni zaidi ya, maana yake ni zaidi ya mwezi na hajahama.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa tumetia serikali za mtaa hapo kwa taarifa kwa tumekuwa tumekuja, inabidi aondoke nyumba kwa sababu ameshindwa kuondoka kwa hiari, sasa inabidi aondolewe kwa nguvu.
Mm. Sasa mwenyewe hayupo.
Ndio. Hili ni mwendelezo sasa au utekelezaji wa yale ambayo tulizungumza pia nanyi mnamo tarehe 30 Juni wakati tunafunga mwaka mpya, tunafunga mwaka wa fedha uliopita, ambapo tulisisitiza kwamba tumeshatoa notice kwa wadaiwa wote, na mara baada ya zile notice ku expire tutaanza mara moja kuwatoa wale wote ambao wamelimbikiza madeni. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama alivyosema manager, mathalan kwa mkoa tu wa Dodoma hapa kuna deni la zaidi ya bilioni 1.5 mpaka sasa. Sasa unaweza tukaona kwamba fedha hizo ni nyingi ambazo tungezipata tungeweza kuzitumia katika shughuli nyingine za maendeleo ya especially kujenga nyumba nyingine mpya, ukizingatia kwamba kuna idadi kubwa ya watumishi ambao wamehamishiwa hapo makao makuu Dodoma, lakini wanakosa makazi. Kwa hiyo lengo la hili zoezi ni kuhakikisha kwamba tunakusanya hayo malimbikizo ya madeni kusudi tuweze kuyafanyia katika maendelezo mengine. Na niseme tu kwamba zoezi hili limeanzia tu lianzia Dar es Salaam, lakini limekuja hapa Dodoma kwa sababu ndipo kulikuwa na deni kubwa, lakini pia litafanyika nchi nzima. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wale wote ambao wamepata notisi na wana madeni waweze kutekeleza hizo kulipa hayo malimbikizo katika muda waliopewa, kwa sababu pia kumekuwa na mazoea kwamba wanapewa notice lakini utekelezaji unakuwa haupo. Sasa kama ambavyo umeona leo kwamba zoezi limeanza rasmi hapa Dodoma na tutaendelea katika mikoa yote. Na kwa hiyo nitoe rai niseme tu kwamba kwa sababu kwa mfano hapa Dodoma wadaiwa wengi ni watumishi wa umma. Sasa na kanuni za kudumu za utumishi wa umma, standing orders, inakataza mtumishi wa umma kuwa na madeni. Kwa hiyo tunasimamia sheria, tunaomba azingatie utaratibu huo, na kwamba pale wanapopata fursa ya kupangiwa nyumba ya serikali basi waende na matakwa ya mkataba hasa kwenye ulipaji wa kodi. Lakini pia zoezi hili halihusishi tu wale ambao wana malimbikizo ya madeni. Kuna wale wengine ambao walipewa notisi kwa sababu wamekosa vigezo vya kuendelea kuwa watumishi, kuendelea kuwa wapangaji. Kwa mfano wale ambao ni wastaafu, kitaratibu kama mtu akistaafu basi tunachukulia kwamba na yeye ameshapata angalau ameshakuwa na uwezo wa kuwa na makazi yake. Kwa hiyo ile nyumba inabidi aiachie kusudi apangiwe mtumishi mwingine ambaye sasa ndo anaanza maisha au ana uhitaji wa nyumba kwa wakati huo. Lakini pia kwa upande hapa Dodoma, kama mnavyofahamu kwamba idadi ya watu wanaohamia ni wengi na nyumba zilizopo ni chache, na kuna viongozi waandamizi wengi ambao wanakuja hapa, na sisi kama wakala ndio jukumu la kuhakikisha kwamba tunawapatia huduma ya malazi bora na ambayo yana ile staili yao. Kwa hiyo kuna wale ambao wapangaji ambao walikuwa wameshaishi muda mrefu kwa zaidi ya miaka 10 kwenye nyumba, au tumewapatia notice kwamba tukichukua kwamba hao at least wameshakuwa sasa wameshapata muda wa kutosha kupata maeneo. Kwa hiyo wasije wakajisikia vibaya kwamba labda tumefanya lile nani kwa jambo baya, hapana. Lakini wao uvumilivu tu kwamba wakala majengo umejipanga kuhakikisha kwamba unakabiliana na hili tatizo la ukosefu wa makazi katika mkoa wa Dodoma, na ipo kwenye mipango yetu kwamba mapema iwezekanavyo tunatarajia kwanza ujenzi kama bajeti inaruhusu. Tuna eneo la kutosha pale Nzuguni takriban ekari 630. Kwa hiyo watumishi wawe na imani kwamba watapata huduma ya makazi kutoka Wakala wa Majengo Tanzania. Asanteni. Fungu namba 6.1 kinaeleza wazi kwamba endapo mwenye nyumba atakuwa na matumizi ambayo ni ya muhimu zaidi kwa wakati huo, anaweza ana haki ya kutoa notice ya siku 30 kwenda kwa mpangaji arejeshe hiyo nyumba kwa ajili ya kuendelea na kupangiwa matumizi mengine. Kwa hiyo lakini pia kwa mikataba hii, mikataba kwa upande wa watumishi wa umma, mikataba inaelezea wazi kwamba moja ya sababu ambazo zikaterminate mkataba, zipo sababu ambazo ni kama tatu au nne. Ya kwanza ni mtumishi akistaafu au mtumishi akifariki au mtumishi akihamishwa nje ya mkoa. Mtaona kuna watumishi ambao baada walikuwa wamepangiwa nyumba ya serikali Dar es Salaam, lakini baada ya kuhamia hapa Dodoma imebidi wasarende nyumba zao za kule Dar es Salaam, kwa sababu mtumishi mmoja haruhusiwi kuwa na nyumba sehemu zaidi ya moja. Kwa hiyo hiyo imezingatia, ipo ndani ya mkataba. Kwa hiyo wakala pia umezingatia kwamba hicho ipo kwenye kifungu, ni moja ya kifungu cha mkataba. Kifungu namba 6.1 cha mkataba kinaeleza wazi. Mheshimiwa Bunge ni miongoni mwa hao wadaiwa. Kwa hiyo nitoe tu rai pia kuwaomba sana waheshimiwa wabunge kwa hadhi yao kwamba watekeleze wajibu wao. Tumewapa kipaumbele sana kwenye kuwapangia nyumba na kwa sababu tunatambua majukumu makubwa ambayo wanayo, lakini ni kweli kabisa kwamba kuna baadhi ambao wana madeni, lakini siwezi kuwataja kwa majina, lakini wapo miongoni mwao. Lakini sisi kama wakala tutatimiza wajibu wetu wa kuwadai, kwa kuwakumbusha na kuwapatia notice, lakini endapo pia kuna ambaye atakuwa amefikia kiwango cha kwamba inabidi atolewe, anatolewa. Kusema kweli wapo, lakini siwezi kuwataja kwa majina, lakini wapo.
Wa kampuni ambayo tumeitumia kwa ajili ya kuondoa hawa watu ni kampuni ya Yono Action Mart, ambayo ni kampuni tumekuwa tukifanya nayo kazi kwa kipindi kirefu na tuna mkataba nayo wa kudumu. Kwenye kuhusiana na upande wa taasisi za serikali, kwa upande wa Dodoma ningependa kueleza tu vizuri, ilikuwa ni mji ambao tayari ulikuwa una nyumba nyingi ni za makazi. Kwa taasisi zilizopo sema na wenyewe ni sehemu ya hilo deni, lakini sio taasisi nyingi kama nyumba, kwa sababu nyumba tulizonazo ni nyingi kuliko taasisi. Kwa hiyo kuweza kusema ni taasisi fulani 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 itakuwa ni ngumu kidogo, lakini wapangaji tulionao ni nyingi. Kama unavyokumbuka tulikuwa tuna nyumba zetu hapa Dodoma zilikuwa ni nyingi tu, baadaye tukawa tumehamishiwa, tukawa tumepewa nyumba ambazo zilikuwa CDA kurudi wakala wa majengo. Kwa hiyo nyumba ndio tulizonazo ni nyingi, taasisi ni chache. Nafikiri hata influence yao kwenye hiyo bilioni 1.5 sio kubwa sana, ingawa kama timu ambayo ikiongozwa na manager wa miliki kutoka Dar es Salaam akishirikiana na wataalamu wangu hapa mkoa wa Dodoma, hilo watalifuatilia na tutakuja kuweka hadharani hapo mbele kazi. Na kuna nyumba ambazo ni tied quarter. Tied quarter maana yake ni nyumba ambazo kama umesema wanakaa mawaziri. Kwa hiyo tied quarter waziri huwa anakuwa sio sehemu ya mlipaji kwa sababu ile ni mtendaji. Kwa wabunge wenyewe ni sehemu ya watu ambao wanaondolewa. Na leo nafikiri wamemkosa kosa yule mheshimiwa mmoja, siwezi kumtaja, lakini kwa sababu ni zoezi endelevu kama alivyoongea manager, tutazidi kuwajulisha pale ambapo tutaondoa baadhi ya wabunge ambao wamekaidi kulipa pango la nyumba za serikali, sababu ni wajibu wao kama alivyosema kwenye standing order, mtumishi yote hatakiwi kukaa na deni. Nafikiri nimwachie, nisiwe msemaji mkubwa kwa sababu mimi sio mtu wa miliki, mimi ni mtendaji zaidi. Karibu Mr. Koli. Kuna baadhi yao wamekuwa wakijitokeza na tumeweza kutatua hiyo. Kuna baadhi ilikuwa kuna changamoto ziko upande wetu na nyingine ni changamoto upande wao. Kwa wale ambao wamefika na kuelezea ni kuna tatizo gani, basi tumekaa tukishirikiana nao na tumetoa baadhi ya maelekezo ili waweze kuyafuata. Kwa hiyo kama alivyoongea afisa miliki, manager afisa miliki, ni kweli sio wabunge tu ambao wana hizo changamoto, na kuna watu wengine tena ambao wamekuwa wakijitokeza baada ya kupata barua Ya notice ya kuondoka kwenye nyumba, basi tumekuwa na wenyewe tukiwapa maelekezo na wakituomba muda zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa wakijitokeza kama alivyosema afisa miliki na wamejitokeza, tumekaa nao, wametuelezea concern zao za kuendelea kukaa kwenye nyumba, basi tumekuwa tukiwasaidia. Kwa hiyo hata kama kuna wengine ambao wanatusikiliza, tunaomba waje, tutawashauri jinsi gani ya kuweza kufanya, lakini wanapokaidi basi sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo sidhani kama mtu anaweza kaa na deni la muda mrefu na akashindwa kulilipa kwa wakati. Inawezekana labda kuna changamoto mbili tatu zilipitia hapo katikati. Kwa hiyo tunawashauri waweze kuja ofisi za wakala wa majengo mkoa wa Dodoma ili waonane na meneja miliki kwa ushauri zaidi.